Bana, karibu sana katika taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kunako medani za kimataifa barani Afrika na pengine mbalimbali. Lakini hii leo tunajikita kutazama taarifa ambayo pia imeweza kuchukua nafasi, tukiachana na matokeo ya wekundu wa Msimbazi Simba ama wanalunyasi ambao hivi sasa katika msimamo ama top 4 wanashika nafasi ya pili wakianziwa na Young Africans wenye alama zipatazo 51 wakiwa wamecheza michezo 24. Simba wamecheza michezo 21 wana alama zipatazo 49, ikiwa ni tofauti ya alama mbili, lakini bado wakiwa na michezo mitatu mkononi ili kuweza kulingana na vinara wa VPL. Lakini kubwa zaidi ni matokeo makubwa ambayo wameweza kuyapata mbele ya Mtibwa Sugar. Lakini hayo pia tuyaache, tutazame taarifa ambayo ipo mbele ya macho ya uso wetu na imeweza kutazamwa na vyombo mbalimbali vya habari, mitandao mbalimbali pia na baadhi ya watu pia wakihoji huku na kule, ni kitu gani ambacho kimewashinda wekundu wa Msimbazi Simba kulipa hili deni ambalo taarifa imeripotiwa kupitia millardayo.com, lakini pia kupitia Millard Ayo ama Ayo TV, na kwa uhakika zaidi imeweza kuwepo hiyo taarifa ikieleza kuhusiana na namna ambavyo wekundu wa Msimbazi Simba wanadaiwa kutokana na eneo lao la Bunju, Dar es Salaam, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, kwenye ule uwanja wa Bunju Complex. Kuna viwanja viwili pale, uwanja wa nyasi bandia pamoja na nyasi asilia, lakini malengo yao makubwa pia ni kuendeleza na kupafanya pawe pa kisasa zaidi huko mbeleni tunakoelekea. Na hii imekuwa ni mipango ya muda mrefu pia ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda vizuri. Kama unavyofahamu, kila sehemu pana mamlaka zake, na hata kwenye upande wa ardhi lipo baraza la ardhi na nyumba ambalo linahusika, linatoka ama liko chini ya Wizara ya Ardhi ambayo inasimamiwa na Waziri Lukuvi. Sasa wametoa taarifa kupitia baraza hilo la Kinondoni na kueleza nini ambacho kinafuatia mara baada ya masuala haya. Unaweza ukajiuliza mambo ya ardhi na wekundu wa Msimbazi Simba vipi? Ni kwa sababu wanamiliki ardhi ambayo ina viwanja viwili vya pale Bunju Complex, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia mahakama ya wilaya ya Kinondoni kupitia baraza la ardhi na nyumba limetoa siku zipatazo 14, yaani wiki mbili kwa Simba kulipa deni la shilingi milioni 77 kufidia kodi ya ardhi. Kinyume na hapo, uwanja wa Bunju utashikiliwa ama kuuzwa. Mwenyekiti wa baraza hilo Saidi wa Mbili amesema maagizo hayo yanaanza kufanya kazi Aprili 14 mwaka 2020. Hii ni ripoti maalum kabisa ambayo imetolewa na kumekuwemo na mitazamo tofauti tofauti. Sasa kila mtu anazungumza la kwake, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na deni ambalo lipo na linastahili kuweza kulipwa definitely kwenye wakati ambao ni sahihi, lakini pia kuendana na kile ambacho kinazungumzwa, lakini pia kimekuwepo kwenye mtazamo tofauti tofauti, na kwa uhakika zaidi ni uelekeo wa kile ambacho kimetajwa na Baraza la Ardhi na kupitia kwa mwenyekiti wake kupitia baraza hilo katika maeneo ya Kinondoni, na kubwa zaidi likiwa ni mchanganuo ambao unahitajika kwa baadhi ya wanachama nadhani ambao uelewa ulikuwa haupo. Lakini haya kwa mtazamo wangu ni masuala ya kawaida kabisa, na mahakama hiyo pia wanayo haki ya kuwakumbusha wateja wao kuhusu kulipa, na hivyo nadhani ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani wanaweza wakachukua nafasi. Lakini unaelezwa endapo hawatolipa deni hilo ndani ya siku hizo 14, yaani wiki mbili, uwanja wa Bunju utapigwa mnada mara moja ili kuweza kufidia kiasi hicho ambacho kinadaiwa kuweza kutokulipwa kama sehemu ama wanasema ni sehemu ya deni lao la milioni 77 dhidi ya kodi, ama ikiwa ni kodi yao ya ardhi, na hivyo wanastahili kuweza kulipa. Nadhani uongozi utakapoliona hili unaweza kulifanyia kazi mara moja kulingana na umuhimu mkubwa uliopo baina ya kile kinachochukua nafasi na mengine mbalimbali. Umeipokea taarifa hii ukiwa maeneo gani? Lakini kubwa zaidi, unajua utakuwa umeelewa, ukiachana na matokeo ambayo Simba wameyapata na kuwafanya kuwa kwenye nafasi nzuri pia kuelekea kileleni mwa msimamo wa VPL, lakini bado kumekuwa na taarifa ambayo imemake headlines kupitia kwenye social networks, lakini pia katika maeneo mbalimbali vikiwemo vyombo vya habari, pia chanzo kikuu kikiwa ni millardayo.com pamoja na Ayo TV, na hivyo pia tumeipokea tukaona ni vyema kukuchapishia popote pale ambako upo, lakini pia kukupa ufafanuzi wa kina kuhusiana na ni kitu gani ambacho kinafuata ama ni kitu gani ambacho kinaweza kikachukua nafasi juu ya taarifa hizi, lakini pia kikawa kiko nyuma ya taarifa hizi. Na ukubwa zaidi, najua umekuwa mmoja wa watu ambao umefahamu na kujua kitu gani ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kwenye taarifa hii, lakini pia kinachorindima na kuendelea kuwa sehemu ya taarifa hizi ambazo kwa kiasi kikubwa nimezipata, nikaona ni vyema pia kukufahamisha kwamba liko deni la milioni zipatazo 77 ambalo anatakiwa kulipwa na wekundu wa Msimbazi Simba kama sehemu ya deni la ardhi ama sehemu ya kodi yao ya ardhi. Kuna kwa uwanja wa Bunju Dar es Salaam, ambako kuna uwanja wa nyasi bandia na nyasi asilia unapatikana nje ya jiji la Dar, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, na hivyo kwa kiasi kikubwa pia imekuwa hivyo. Hii ni taarifa ambayo ni exclusive na imetolewa rasmi kabisa kama nilivyokujuza, na ukweli ni kwamba ni deni ambalo limetangazwa na hivyo wako serious kwenye hili, na hivyo viongozi wanatakiwa kufanyia kazi ndani ya siku hizo 14 kuhakikisha kwamba milioni hizo 77 zinapatikana na zinaweza kulipwa. Watu wamekuwa na mitazamo tofauti sana kuhusiana na fedha hizo, zinaonekana kama kidogo kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa kiasi kikubwa natamani kupitia maoni ya baadhi ya wadau wachache ambao wameweza kuandika kupitia kwenye page ya Millard Ayo, na hivyo ambaye ametoa taarifa hii rasmi. Huyu anaitwa Leonard Domoho anasema kama Simba haukuitika wito, tunaomba Tembo alipe hii deni. Nasikia Tembo naye uko vizuri. It is Brian anasema sio wazima, yani milioni 77 uchukue uwanja wa Bunju Embu, saa ingine muwe na aibu basi. Yani ni maoni yake. Lakini Eve anasema mambo ni bull bull. Huyu mwingine anaitwa Mr. Shadrack anasema unatupiga kelele sisi tupo robo finali huku bilioni 1.5. Diana Kim anasema yani wa Tanzania wana hasad sana. Brighton Erasto anasema wameanza kuteseka na matokeo ya Simba. Mkulima Mangosha anasema kachukueni katoni 20,000 za Mo pasheni, mtupigie kelele. Oko Junior anasema kwa tabia ya Simba hiyo hela tunaweza lipa mashabiki. Sweet Junior anasema jamani, sasa hizo si hela za ubingwa wa VPL na tunalipa hizo. It is Jam anasema lengo la Mo asuse tu aomba omba kama Yanga duniani. Yahya Omar Mpanda anasema ardhi sio, nilidhani ardhi, lakini nadhani ameandika vizuri pia. Ray Boss anasema oyo, mkeni kumekucha. Alvin Mkwaya anasema ka saa, mbona Kiswahili hatujui kwenye ardhi na sijakuelewa vizuri anachokiandika. Official Lane anasema sema kibomana. Mwingine anaitwa Vicky Bomeza anasema wameanza kuteseka hata kombe bado hajachukua, roho mbaya zitawauma. Huo ni mtazamo wake, ni maoni yake, na kwa kiasi kikubwa pia na bado tamko la upande wa wekundu wa Msimbazi Simba halijatoka, kwa maana ya wamepokea hicho ambacho wameambiwa, na je, wamepelekwa kwa mtindo wa maandishi ama wameipokeaje taarifa hii ambayo kwa kiasi kikubwa inawaelekea moja kwa moja, na ni kama wanatakiwa kutimiza ahadi, wanatakiwa kutimiza lengo pamoja na kusudio la kodi ambalo hilo ni takwa la kiserikali la kikodi ambalo linawekwa na Baraza la Ardhi katika wilaya husika, na ndio ambao wanasimamia, na ndio maana Kinondoni ndio wanaosimamia maeneo hayo ya Bunju katika ardhi yao hiyo. Kwa hiyo milioni 77 ambazo wanadaiwa wamepewa wiki mbili, kwa maana ya siku 14, na limeanza kufanya kazi tarehe 14, na hivyo ukihesabu manake siku 14 mbele ni mpaka tarehe ipatayo 28. Kitapofika tarehe 28 maana yake ndio litaanza, itakuwa ni mwisho na maamuzi yatafanyika. Sasa sijui kama itafika huko. Uongozi wa Simba naamini kuna weledi wengi na hii inaweza likachukua nafasi na likaelezwa kumalizika mapema iwezekanavyo. Mimi naitwa Kevin Overt, Instagram down. Pia unaweza ukanitafuta kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Facebook pamoja na Instagram, Twitter pia kwa jina hilo la Kevin Overt. Baada ya hapo tukawa tuna share vingi sana kwa maana ya taarifa nyingine mbali mbali. Mimi ni Maestro, niko hapa na endelea kuwa nasi kupitia hapa Dream Online TV. Hakikisha una